Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Jeshi la magereza walitoa taarifa na kukanusha tukio ambalo lilitokea mahakamani tarehe 31 ya mwezi wa saba ambapo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu alifikishwa mahakamani kwa kesi ya uhaini ambayo bado inaendelea, lakini mwishoni kabisa baada ya jaji kuhairisha kesi hiyo, tulishuhudia wakati Tundu Lissu akiondolewa pale kizimbani, askari magereza alimsukuma kwa nguvu Tundu Lissu. Video hiyo ilikwenda viral kwenye mitandao mbalimbali kijamii, lakini pia Chadema wakatoa tamko na kulaani vikali kitendo hicho. Mawakili wa Tundu Lissu pia wakiongozwa na Dr. Rugemeleza Nshala wakazungumza na waandishi wa habari, lakini pia nao wakalaani vikali tukio hilo, lakini pia wakitaka askari magereza aliyehusika na kitendo hicho cha kikatili basi achukuliwe hatua. Lakini pia mawakili wa Lissu wakataka basi askari magereza ambao wanakuja mahakamani basi wasio wanavaa kininja wakiwa wanaficha sura zao. Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS pia kikatoa taarifa yake pia kufuatia tukio hilo, na katika taarifa ambayo ilitolewa na TLS walikuwa na mambo mengi mno ambayo wameyalaani katika tamko lao, lakini pia kubwa zaidi TLS ikawa inalitaka jeshi la magereza kuwajibika mara moja kwa kufanya mambo makubwa mawili, ambapo jambo la kwanza kubwa ilikuwa ni kuzuia askari ambao wanaficha utambulisho wao kuingia mahakamani, lakini pia jambo la pili kubwa ni kuwachukulia hatua za kinidhamu askari wote waliohusika katika shambulio dhidi ya wakili Lissu tarehe 30 Julai mwaka 2025. Kumlazi, hapo mwanzoni tulisema ni tarehe 31, ilikuwa ni tarehe 30 ambapo Lissu alifikishwa mahakamani. Barua kutoka magereza ikakanusha, lakini pia ikatoa maelezo ya kwamba ni utaratibu wa mavazi kuvaa vile kuficha identity ya mtu ambaye yuko pale akiwa amemsindikiza mtuhumiwa mahakamani. Kwa hiyo wakatoa sababu, lakini pia wakasema katika video hile Lissu hakusukumwa, bali ulikuwa ni utaratibu wa kawaida. Kesi imemalizika, basi wanaondoka na mtu wao, basi lazima wataondoka naye kwa mtindo ule, lakini hakusukumwa. Sasa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi amejibu jeshi la magereza kufuatia barua yao, ambapo kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii Boniface Mwabukusi ameandika yafuatayo: Jeshi la magereza, haki kwa Tundu Lissu ni kipaumbele cha Tanganyika Law Society. Nimesoma maelezo yaliyotolewa na jeshi la magereza kukanusha kuhusiana na madai ya kutendewa kinyume cha sheria kwa mwanachama wetu wakili Tundu Antipas Lissu. Ni vema watambue kwamba TLS ni moja ya taasisi tuliyotoa tamko na tamko letu lilipotolewa lilitolewa kwa lengo la kuhimiza uzingatiwaji wa misingi ya haki za binadamu, utu wa watu na uendeshaji wa mashauri kwa kuzingatia taratibu za kisheria. Tamko letu ni sauti ya uwajibikaji na ulinzi wa maadili ya kisheria na haki za kikatiba za kila Mtanzania, na lilizungumzia tukio au matukio halisi yaliyoshuhudiwa kwa macho, picha mnato na picha mjongeo. Tunatarajia kwa dhati kwamba jeshi la magereza likiwa ni taasisi ya umma yenye jukumu la kulinda usalama wa jamii kwa mujibu wa sheria litalitazama tamko letu kwa mtazamo chanya na kutekeleza kwa ukamilifu rai zote tulizotoa ili kuondoa sintofahamu inayoweza kujitokeza kwa matendo haya yenye kuhararisha na ya kutovumilika yanayoonekana kuanza kuota mizizi. Tunataka kuona kuwa haki, staha, utu na hadhi ya kila mtu hususani wanapokuwa chini ya uangalizi wa vyombo vya dola, vinaheshimiwa na kulindwa ipasavyo bila upendeleo wala ubaguzi. Kwa msingi, hatutarajii kuona au kushuhudia mabishano kwa mambo yaliyo dhahiri. Jeshi la Magereza lizingatie kwamba jambo lolote la kivamizi au kimatendo litalokiuka heshima ya mtu, utu wake au hadhi yake likitokea katika mahakama wakati wote wa uendeshaji wa shauri la wakili Tundu Lissu, bila kusahau haki ya kuonana na mawakili wake kwa faragha, itakuwa ni shambulio dhidi ya haki, uwakili, katiba na sheria za nchi. Tunakumbusha jeshi la magereza kutambua kwamba mahakama ni mahali patakatifu pa kutafuta haki na ni wajibu wa kila mdau kuhakikisha mazingira ya mahakama yanabaki kuwa ya staha, usawa na uadilifu bila ya aina yoyote ya vitisho, udhalilishaji na udhalimu wa wazi au wa kificho, na kuondoa mbwembwe zisizo za msingi katika mazingira ya mahakama. Tanganyika Law Society itaendelea kusimamia misingi ya haki, utawala wa sheria na kuheshimu taasisi za nchi kwa mujibu wa katiba na sheria, huku ikitoa sauti ya ulinzi kwa wale wataotendewa kinyume na misingi hiyo. Amemalizia hapo Mwabukusi anasema tunalifuatilia kwa karibu jambo hili na ni rai yetu kwa mamlaka zenye dhamana kuhakikisha kuwa jeshi la magereza haliwi chanzo cha vurugu katika mahakama kwa matendo yake haya dhahiri ambayo yanashusha hadhi ya mahakama na usawa mbele ya sheria. Boniface Mwabukusi amemaliza kuandika hivyo kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii na watu wengi wametoa maoni yao hapa. Hiki ni kitu ambacho amekiandika Boniface Mwabukusi jana, ikiwa juzi tumeshuhudia jeshi la magereza wao wakijibu na kutoa ufafanuzi zaidi kufuatia kile ambacho kimetokea, lakini pia wakijibu tamko la Tanganyika Law Society, lakini pia wakiwajibu wanasheria wa Chadema, mawakili ambao wanamwakilisha Tundu Lissu pia wakiongozwa na wakili mkuu wa chama cha Chadema Dr. Rugemeleza Nshala ambao pia walilaani vikali tukio la Lissu kusukumwa mahakamani. Huyu anasema anaitwa Dula X anasema Mwabukusi, kauli ya TLS ni ya kistaarabu yenye msimamo thabiti, inatetea haki, utu na utawala wa sheria bila jaziba. Jeshi la magereza linapaswa kuchukulia kwa uzito na kutenda kwa uwajibikaji. Mahakama ni mahali pa heshima, sio pa vitisho. Mwingine pia akasema anaitwa Erefato anasema Boniface Mwabukusi na dunia iliona askari wao alichofanya kama katumwa na CCM na mahakama yenyewe, wajue dunia iliona. Wacha tuone inyeshe, tuone panapovuja. Tundu Lissu akizulika mtajua maharage ni mboga, msilete uhawayani wenu wa kuitetea CCM. Hicho chama kimeshaua wengi tangu Sokoine. Huyu anaitwa Kiduku anasema jeshi la magereza linasema askari magereza kuvaa kininja mahakamani hakuzuii mwenendo wa kesi. Hivi kama jambo hili linakwenda hivi maana yake nini? Lakini pia mwingine akasema kwamba kwanza halina sifa ya kuliita jeshi la jeshi, jeshi ni moja tu la wananchi, haya mengine ni takataka tu. Huyu pia anaitwa Ufuta naye akitoa maoni yake. Tumalizie pia na wadau wawili hapa ambao wamepata nafasi, lakini pia wewe kama Mtanzania una nafasi pia ya kushare na sisi maoni yako. Huyu anasema kwamba wao maaskari wanatii maagizo tu, lakini pia mwingine anasema kwamba najaribu kujiuliza aliyeandika ule ujumbe wa magereza ni msomi mwenzetu au ni kama sisi tu amepata nafasi na anahitaji cheo zaidi ya alichonacho sasa. Hebu tuachie maoni yako kama Mtanzania. Mwabukusi akijaribu kutoa maelekezo zaidi kwa jeshi la magereza kufuatia taarifa yao kufuatia tukio la kushambuliwa kwa Tundu Lissu. Tuachie maoni yako pia, naendelea kutufuatilia pia kwa taarifa zaidi.